Shughulikia Babati vijijini, na huyu mkandarasi ameanzisha magenge. Kuna genge la upande huu wa kuelekea Arusha, kuna genge la upande huu kuelekea wapi huko Mbulu, ili kuhakikisha vijiji vyote vilivyoko huko na huku vikutanishwe hapa katikati, vijiji vyote vipate umeme. Malengo yetu kufikia mwezi wa 12 mwaka huu vijiji vyote viwe vimepata umeme. Wito kwenu ni kulipia, pamoja na TANESCO kufanya mabadiliko ya bei maeneo ya vijijini, bado bei ni ile ile. Kwa hiyo meneja wa TANESCO, baada ya kufanya mabadiliko haya, piteni, elewesheni wapi gharama yake ni kiasi gani, na huku vijijini muendelee kuwapa faraja wananchi kwamba bei yetu ni ile ile ya shilingi 27,000. Vuteni umeme.
Kwa wilaya ya Babati, maendeleo ya kielimu, taarifa tulizonazo kutoka ofisi ya elimu ni mazuri. Nitumie nafasi hii kuwapongeza walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Taarifa za kimkoa bado ni nzuri, ufaulu unaongezeka kwa kasi, na hili nataka niwapongeze si tu walimu ambao wakati wote wako darasani, lakini wazazi wenyewe. Sasa hivi tumeanza kuona wazazi, tumeanza kuona umuhimu wa elimu. Jambo hili ni muhimu sana, na lazima tushirikiane na walimu kuwalea watoto wetu. Mazingira ya kitaaluma, mzazi ana nafasi kubwa zaidi ya 60% ya kumwandalia mazingira mazuri ya mtoto, na 30% tunampa mtoto mwenyewe, tunampa mwalimu kwa kumuongoza siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyu mwanafunzi mwachia 10% tu ya kuongozwa na yeye mwenyewe kujitambua, kuingia darasani, kusikiliza, kutimiza masharti ya kuandika kazi za walimu. Hiyo kwa hiyo tumegawa hizo percentage hizi ili kila mmoja awajibike. Uwajibikaji mkubwa ni kwa wazazi, na kwa ufaulu huu tunaamini wazazi sasa mnatambua umuhimu wa elimu, mmebadilika, mnasimamia elimu ya watoto. Tujipigie makofi wazazi. Kwa hiyo wazazi, tushirikiane katika kuhakikisha mtoto wa Tanzania anapata elimu.